Sasa nyinyi kwenu wapi?
Sisi kwetu baharini, Kawe Beach, katikati pale ya bahari.
Raparangu hii. Mimi huku siwezi kwenda. Kwa sababu mimi nilikuwa najua labda tunaishi huku kama mwenzangu, umnunulie gari, umnunulie na jumba hili. Mimi nikajua tukitoka hapa tunaenda mtaa mwingine huku na wewe umejenga nyumba nyingine, sasa tunaenda baharini, mimi siwezi kwenda.
We nenda wewe kwa wakwe zako kaangalie familia wakujue, kama ikiwezekana mambo ya posa ndo haifanyike. Mimi mwenzako huyu sio jini. Huyu ni binadamu alikuwa na shida zake, nimechukua mimi na nimekabidhiwa mjengo. Wewe mwenye tamaa ya roho, nenda naye Maya, huyo yuko sawa kwa wako anakwenda, si unampenda mpenzi jini?
Nyau twende bwana.
Ah. Hey! Hey, yayu kipenzi wameyayuka. Lakini sio mbaya, acha wao wayayuke, sisi tunaishi na maisha yetu. Ah, ama kweli Mungu amtupi mja wake. Leo hii namiliki gari, namiliki nyumba nzuri. Mwendo wa
Wewe Kipanga wewe, nisikilize. Sisikilize, mimi naitwa Msati cha Mtungi. Naona. Na ole wenu niende nisirudi. Nikirudi tu mmoja baada mwingine. Nimeanza na Chendu na maliza na wewe na mwenzako. Wewe kidali cha punda.
Jina langu.
Ole wako sasa. Wewe si unajifanya mwema. Ole wako mimi nirudi. Mmoja baada mwingine. Siwachi.
Uwe kidali cha mtungi wala cha nani. Mimi ndo Kipanga. Ninafyeka kila uovu. Siwezi kuvumilia uovu. Lazima ufike ofisini.
Nakwambia utafika kwa vichurachura, iwe kwa serikali tunakwenda leo. Mimi ndo kidali cha punda, sijawahi kuferi kazi kuangusha mzigo. Mpeleke huyu.
Imevunjika nguzo aloegemea. Sasa ni nani wa kumtetea? Ameabananga, yabananga, ameabananga.
Oya, sasa kipi kinachokuchekesha?
Unajua mwanangu, kinachonichekesha ni kitu kimoja. Ujue mwanangu umetumia nguvu sana kwa huyu jamaa. Alafu dakika za mwisho na bega kila hizi. Na laiti ningejua kuwa michongo inayo kunishirikisha ni ya kishamba kiasi hicho, nisingekuwa bega na bega kwa na wewe mwanangu. Mpaka dakika za mwisho mwenyewe naonekana mshamba. Sikia mwanangu, unajua huyu chiziboti anampenda sana yule Shomi, anampenda mpaka anapitiliza mpaka kiasi kwamba amekuwa taira kwake. Ndio maana kafika hatua ya kukupigia magoti wewe na kukuomba samahani ili aweze kupata penzi la yule Shomi. Ndio maana dakika za mwisho anakuwa anafanyaje? Anakuwa anafika katika vipengele hivyo. Si unajua zile pale mwanangu.
Unajua nini? Huyu ile nyimbo ya Easy Man ndio inamfaa. Ulompenda mwanzo kashawaiwa, unayempenda babu kashukuliwa. Yaani huyu penzi lake la Shilole na Nanu lishavunda. Sasa hivi kuna penzi jipya. Yaani tunalifananisha kama penzi la Kusa na yule msanii anayoigiza igiza nani yule?
Mwenyekiti! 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 Fuma panzi mwana wa mai.
Ngojeni kwanza. Hebu mwekeni chini kwanza.
Haya, ndagusabye ko gahanga wantuzenya we.
Mwenyekiti, kwa kunizalilisha huko na kunidhalilisha. Inshallah.
Mwenyekiti, mtuhumiwa huyu hapa vipi? Tumpindue bidua moja kwa moja mpaka ofisini au tubaki naye hapa?
Hapana, simpeleke ofisini. Na mahojiano naye hapa hapa nyumbani. Yuko chini ya serikali. Kama ataamua kuvunja sheria mbele yangu, hebu mwacheni.
Sikiliza mwenyekiti. Nisikilize vizuri. Hawezi kunizalilisha kama hivi hawa mimi. Mimi nimeshaongea naye Uchendu, tumemalizana. Na yeye mwenyewe kashakubali katika tatizo lililotokea, akakubali kosa.
Wewe ni mtuhumiwa. Siwezi kukusikiliza wewe. Ngoja nimpigie Chendu. Halo Chendu. Nilikuwa nakuomba. Sio ofisini, nilikuwa nakuomba uje nyumbani sasa hivi.
Sasa hivi hivi ninavyoongea hivi, yani namaanisha sasa hivi njoo. Sawa. Haya. Anakuja.
Yake limenitoka. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Huyu ndugu yako mpumbavu. Huyu bonyenyi mjinga. Mkajaliwa mwili tunatambi kalifuga kama anakaeka vifurushi vya kurusha kwa rusha watu. Ana lolote, ana anachokifikiri, ana anachokiwaza. Sisi ndo madoni. Watoto wa mjini Ikwiriri tunakaa town. Mimi nakaa stendi, nalala stendi na mkia stendi.
Oya, mimi nitakukanda mwanangu.
Usinitishe. Wewe kwa unajua kukanda songeajiliwa katika viwanda kwa kakande ngano ngano za nani za mikate. Na nikwambie kitu kingine, huu mwili nimeusajili na ulipia kodi. Nimeufungulia account YouTube. Kwa hiyo kila utavonipiga una sub, una comment na una share pale. Dola zinapanda kwa sababu vigezo nimetimiza. Nipige.
Muona analeta dharau.
Jamani,
Kamevunda.
Oya, niache mwanangu. Wewe unajua Idi Amini dada.
Wewe kibonge, mwaka huu utatetema. Umepiga hela yako. Au umesahau kama sasa hivi umetoka kunipa 200,000 na nishaibu tu 50,000. Baridi.
Wallahi wabillahi watallahi, sijawahi kukurubia wala kufanya kitendo chochote cha ushirikina na wala sihusiki juu ya upoteaji wa mtoto. Ukweli ni huu ambao nimeongea, na nisingependa achukuliwe hatua zozote za kisheria, kwa sababu kiserikali ni kweli amekosea, ila kwa mujibu wa dini mzee Msati yuko sahihi. Kwa vile nilivyokuwa nimeshiba dini, mzee Msati kuja kunidhuru mimi yupo sahihi. Wallahi wabillahi watallahi, sijawahi kukurubia wala kusubutu kufanya ushirikina wa aina yoyote, na wala sihusiki na upoteaji wa mtoto wako, kwa sababu mimi nilikuwa nikiitetea zinaa, na hiyo zinaa ilikuwa inafanyika na binti yake. Kuna siku moja binti yake alitumwa gengeni, lakini alikabidhiwa mtoto wakati anaenda gengeni, akapitia kwa mwanaume wake, ikaonekana yule mtoto ndiye kizuizi kuto kufanya wao zinaa. Ndipo alipotokea rafiki yake yule mwanaume anaitwa Chumvinyingi, akakabidhiwa yule mtoto aondoke naye ili yule binti na yule bwana wake waweze kufanya kitendo cha zinaa. Ndipo Mwenyezi Mungu alipoonyesha kudura yake.
Oya.
Oya, unabana pua. We bana bana tukikojozi.
Mwanangu, sikiliza nikueleze. Umenielewa? Mimi sio kusema mwanamke yule simuelewi. Mimi yule mwanamke namuelewa. Sema huyu mwanangu mimi ananichukulia chitonga. Umenielewa? Ananinyanyasa.
Mwanangu unalialia nini? Mtu mzima unalia kwa sababu ya mapenzi. Mwanangu kana unaangalia sana movie za Kihindi. Haina haja ya kulia demu kama kakukataa na wewe mkatae. Mbona mademu kibao ukienda pale Coco Beach unapata mademu pale kitambaa cheupe mademu yenyewe 2000 tu mjomba.
Wewe Chibiza, wewe ndio umenipoza. Wewe ndio umeanza kudodosa dodosa hapa kuuliza maswali yasiyo kawepo hadi umesababisha watu tumefanya vitasa hapa. Si ndio wewe umelopoka hapa? Wewe mwanangu, asikwambia tu. Wamechokoza bea. Uelewi tu mwanangu.
Hii analia. Eti analilia mapenzi. Ukiona umemegewa na wewe tafuta mnyongo ummegee. Mbavu. Naanzisha ugomvi alafu kama sihusiki na kuachia tabu.
Yule aliyokabidhiwa mtoto akampotea ndani ya mikono yake pasipo na kujua nani kamchukua. Lakini mimi nikaja nikasimamia kutetea hili kwa sababu yule aliyokabidhiwa mtoto aliyepotea mikononi mwake ni mjomba wangu mimi ambaye ni Chumvinyingi. Na kama hautoniamini kwenye hili, basi nakuruhusu mbele ya mwenyekiti akupe panga, kile utakachokuwa umekipanga ndani ya nafsi yako, basi ukifanye mbele ya mwenyekiti. Ukiamua kuniua ima kunipa jeraha lolote, nipo tayari.
Sikiliza, mimi bwana nimekuelewa sana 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 tena sana bwana Chendu, tena nashukuru kwa hilo. Isipokuwa mimi hapa kijijini sijawahi kugombana na mtu yoyote. Wa kwanza umekuwa wewe na mwisho utakuwa wewe, na sitawahi kusubutu kuchukua silaha aina yoyote kukudhuru tena wewe kamwe. Mwenyekiti, Mimi naomba nisamehe sana bwana.
Bila shaka mimi nimekusamehe.
Wira prangwi. Hai hai. Hapa ndo nyumbani kwenu?
Hapana, hapa sio nyumbani kwetu. Na hata hivyo mimi siwezi kukupeleka kwa wazazi wangu. Wewe ni mwanaume malaya sana.
Ah, hata mimi mwenyewe siwezi kwenda nyumbani kwenu. Siwezi kwenda nyumbani kwenu kwa sababu yani hapa tu tunaanza hivi tu, nimetulia mgongo na kwa mimi nimesikia tu. Kama wewe umetua vizuri tu, mimi nimetulia mgongo na mimi unaweza ukaniua huko. Na mimi nilichotegemea kwamba labda tungenunua nyumba kule kule mjini, tukae tuishi vile kule na kama mwenzangu chumvi nyingi na kigari chake hivi. Tupate na mademu wengine. Uona nipeleke huko kwenye bahari, mimi siendi, nirudishe nyumbani bwana.
Nyau, mimi siwezi kukupeleka sehemu yoyote. Utarudi mwenyewe.
Bwana, nirudishe nyumbani ma.
Siwezi kukurudisha nyumbani. Na hapa nilipo naondoka.
Hey, hey. Hey. Hey.
Mzalishendo wewe mwenyewe amekusamehe. Nimekusamehe. Nikiwa kama mwenyekiti Mzee Msati, kwa hili ulilofanya, ukirudia tena litakugharimu, utaozea jela. Wewe mtu mzima hapa kijijini, vijana wengi wanategemea kupata elimu kutoka kwako. Sasa Msati, hali hii unaipeleka hivi ndugu yangu? Na isitoshe Msati, kuna taarifa zimenifikia mimi kwamba wewe ni muuzaji wa bange mkubwa tena mapuli. Msati, nikiwa kama mwenyekiti, kwa hili nitaanza nalo, sheria itafata mkondo wake.
Sawa mwenyekiti, lakini kwa hilo tutalizungumza mimi na wewe. Hapa sio sehemu yake.
Sawa, nimekuelewa. Niseme kitu kimoja. Niliwaita kwa ajili ya mazungumzo hayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mazungumzo yameenda vizuri. Hizi ndo amani ambazo zinazohitajika nikiwa kama mwenyekiti. Niseme asanteni na kikao nimefunga.
Inshallah.
Halo?
Halo.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Hivi ninavyoongea na wewe nimekutana na Salma, yupo kijijini kwetu, yupo hai.
Unasema?
Nimekutana na Salma akiwa yupo hai, yupo kijijini kwetu.
Alafu Salama, wewe ulisema upo Mwarusembe?
Mimi nipo Mwarusembe.
Basi na mimi bwana niko Mwarusembe hapa.
Basi sawa. Mimi nipo huku sehemu moja wanapaita kwa Chaitambi. Kwa mbele kuna duka fulani kwa Muha. Ukiulizia tu maeneo hayo, mtu yoyote anakuleta. Hata ukiulizwa unaweza ukaelekezwa ukafika. Njoo hapa tuonane. Fanya haraka haraka tuonane. Sawa.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.
Sherehe mpenzi wangu. Unajua mpaka sasa hivi akili yangu haipo sawa, kwa sababu dhumuni langu ni kukuletea barua na posa ili niweze kukuoa. Ila mtu ambaye nilikuwa nikimtegemea au niliyemteua amenidondosha kwa kiasi kikubwa sana. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa kijijini mimi sina mwenyeji yoyote.
Nilimwamini Shunda yeye ndo ataletea barua hapa nyumbani na mambo ataenda sawa. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, Shunda amekataa kabisa kupokea barua. Na sijui sababu ni nini. Yaani mpaka dakika hii nashindwa, yani hata sijui nizungumze vipi. Kifupi ananichanganya sana.
Kwa hiyo ina maana Shunda amekataa kuleta barua hapa nyumbani? Basi tulia mpenzi wangu. Mbona hapa kijijini kuna wazee wengi wa busara? Kuna mzee yule Kionjo yule. Mzee Kionjo ndo mambo yake kupeleka posa kwenye majumba ya watu. Unaenda kuongea naye tu, analeta barua hapa nyumbani. Usiwaze kuhusu hilo na usiwe na
Hakuna haja ya kutafuta mshenga. Mimi ndo mzazi wake Shilei. Barua nitaipokea mimi mwenyewe.
Sasa Kisofa, tangu lini umeanza kutumia pombe? Tangu lini umeanza kulewa? Ndio maana naona nachukua muda mrefu kukuelewesha kitu ambacho ni kidogo sana. Kwa Chaitambi ni pale, kwa Muha dukani ni pale, lakini umechukua muda mrefu kufika.
Chagama, maisha yanaenda kasi, maisha yanabadilika. Nimeulizia, huyu anakwambia nyosha, huyu mwingine anakwambia si pita chochoro, kuna mwingine ukiongea naye kanuna. Asa, lakini kikubwa nimefika kwa Muha.
Nisikilize nikwambie Kisofa, siwezi nikaleta utani wa Simba na Yanga kwenye mechi ya Namungo na Mtibwa. Mimi nilikuwa natoka kwa rafiki yangu Abu Ilfani kula biriani. Wakati narudi nimekumuona Salma kwa macho yangu mawili. Tena kanishangaa sana. Na mimi nimemshangaa sana. Kama angekuwa sio Salma basi asingeweza kushtuka pindi aliponiona. Ila nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Huenda baada ya kupishana jicho langu la tatu pia lilimshuhudia.
Kwa hiyo ni yeye. Unajua kitu kinachonichanganya Chagama? Nilivyokwenda kufanya lile jambo, nimemkabua.
Inaonekana fika nyinyi mnapendana. Niko hapo muda mwingi tu, nimewasikia maelezo yenu yote. Niseme tu kitu kimoja, Shilei.
Be baba.
Upo tayari kuolewa na huyu kijana?
Ndio baba.
Kijana?
Naam.
Uko tayari kumuoa binti yangu?
Ndio babangu, niko tayari kwa chochote.
Nirudi tena kwako mwanangu Shilei. Uko tayari kuolewa kwa mahari ya kiasi gani cha pesa?
Kiasi chochote tu baba.
Basi sawa, nimewaelewa na nimefurahika sana na hichi kitu. Nikiwa kama mzazi nimelizia na niko tayari kuwafungisha ndoa. Ngoja nimpigie simu shehe aje muda huu ili niwafungishe ndoa. Halo. Shehe wangu Papati. Samahani sana. Niko nakuhitaji nyumbani na kuomba mara moja. Hapa nyumbani kuna vijana wangu bwana, nilikuwa nataka niwafungishe ndoa. Sasa wewe ndio shehe wangu pekee kabisa na kuamini.
Nimehakikisha paka tonyo la mwisho la uhai wake la pumzi limekatika fya fya. Sasa wewe unanichanganya.
Hili limeshakuwa tatizo kwa upande wetu. Tena ni tatizo kwa sababu tutaenda kuishi maisha mabovu, tutaenda kuishi maisha mabaya. Ni kitu ambacho sikitaki. Sitamani kwenda kuishi katika maisha ambayo sina uhuru. Kwa hiyo tujue tunafanyaje. Tutaenda kuishi maisha mabaya kweli kweli.
Hapo unazungumzia jela. Maisha mabaya sana. Maana kule watatufanyia fyap, watatulandua, watatuchachua, tutachashuka, maana tumeshacheka na adui. Sisi tupo kwa online muda wote, hatujui kuzima data, watalike na kucomment. Ogopa kushare. Okay. Nakupa kazi Chagama. Tuliza akili yako, tuliza ubongo. Mchunguze anaishi wapi, na ukimuona tu nisitue kubwa la maadui nije kumaliza kazi.
Sawa Kisofa, mimi nitachunguza ili nijue anaishi wapi, na nikigundua nitakwambia, lakini uifanye hiyo kazi kwa ufanisi, tusije tukaisha. Lakini pia huko mtaani unapotembea tembea, tulia pia, kaa silencer.
Yaani hapo wenyewe wanasema nikae silencer, nikae kwa kutulia.
Kichwa Touch Killer.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.